Bwana asifiwe. Kaeni na mubarikiwe kwa kukosa kukaa kabla sijawaambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya leo niko na furaha, maana Mungu amenitia hiyo furaha na nimeokoka. Yesu ni Bwana, na nataka kusema ya kwamba msimu huu ni wa msimu wa Krismasi, na katika msimu huu utaangalia uone baraka za Mungu zimemiminika, furaha ya Mungu imemiminika. Na kuna kitu na huwa naangalia wakati wa Krismasi ya kwamba katika nyumba yote, iwe nyumba gani, unakutana kuna kamkate, kuna nuka kamkate. Bwana asifiwe. Hata iwe nyumba gani, hata ukienda huko Mukuru utakuta Krismasi, yani hii msimu wa Disemba, shetani akubali asikubali, aseme Yesu alizaliwa hakuzaliwa, ukweli ni kwamba neema ya Mungu iko. Bwana asifiwe. So hata Biblia inasema hata vitu vile ziliumbwa na Mungu zinatoa ushuhuda. Kwa hivyo mwezi mwenyewe unatoa ushuhuda juu ya kuzaliwa kwa Mwokozi Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba kila mmoja wetu atusaidie na tuweze kuwa na furaha kwa sababu Mwokozi amezaliwa. Tushangilie na tuone ukuu wake. Kwa hivyo kama kuna huzuni imetanda, mwezi huu si mwezi wa huzuni, ni mwezi wa furaha, na Mungu atatufikishia hiyo furaha yake. Kwa hivyo nataka kusema mbarikiwe sana kwa kuwa hapa mahali, na ninaposimama niko na mke wangu, naomba tu usimame uwapungie mkono na Mungu atakubariki. Gai, hamunisalimii bibi yangu Gai. Sawa tu. Wasalimu? Eh? Oh, amesalimiako? Sawa. Hey, ningeona ningesikia huzuni mkikosa kunisalimia bibi yangu bwana. So hata pia niko na msichana yangu the first born Emma, wapungie mkono tu. Niko na msichana yangu the second born Monica, just inua mkono tu. Na niko na new arrivals. You know, when you grow old, God renews your strength. So my strength have been renewed and I have Clea. Santi Lemi, wasalimie. Bwana awabariki sana. Najikuta nimerudi na ile furaha ya zamani, yani wakati ulikuwa unajua I admire the young mothers because hiyo ndio mtu alikuwa nasikia upendo wa watoto, kwa sababu mtoto anakuja kwa bedroom yako, hataki kujali, anafungua mom, dad, nilikuwa lakini wakikua mnakuwa sasa mawall imewekwa sasa, imerudishwa sasa, wall imebomolewa, najikuta sasa ile furaha nilikuwa nayo imerudi. Bwana abariki. Sio hiyo, haikuwa message yangu, ni utangulizi. So leo kwa sababu ya wakati kama huu ama msimu huu, nilionelea ya kwamba tujifunze juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya sisi kusherekea huu mwezi ama sababu ya sisi kuwa vile tulivyo tunatangaza Yesu Kristo, tumeokoka, tumefanya hivi, ni sababu moja tu. Yesu Yesu alizaliwa 2000 years ago. Jesus was born again, was born. I was about to say born again, but I remember he is the Savior. So, na kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulituletea zile benefits ama faida ambazo tukiendelea tutaendelea kuziona, na ilikuwa imetabiriwa tangu karibu mwanzo wa dunia. Ile mtu, the main character, wale walifanya literature walikuwa wanajua about the main character. The main character in the Bible, or the main character in the earth or the world, is Jesus Christ, and has been proclaimed, prophesied, and was even seen by angels. It was declared by angels, seen by angels, declared by prophets, and he was even vindicated by the disciples. So we are going to start by reading Isaiah 7 mstari wa 14. Ni wakati mtu aliitisha ishara, naye Isaia akaona. It is said wale ambao wamesoma juu ya theology wanasema ya kwamba Isaia vitabu vyake ni 66, na hizi vitabu 66 ni kama ukiangalia hata Biblia yote vitabu zote ni 66. Kwa hivyo hawa watu wanasema ya kwamba Isaiah is both Old Testament and New Testament, is both judgment and the deliverance. So he starts in Anaskaria kuwili. He carries two hats. One for the judgment as the Old Testament, and the other one as grace as Jesus Christ. So that is what they say, and I also believe in that. So in Isaiah 7, verses 14, the Bible says, therefore the Lord himself will give you a sign. The virgin will conceive and give a birth to a son, and will call him Emmanuel. The word Emmanuel, when it is interpreted, says, yeah, God with us. We can clap for ourselves because we are moving together. He will be eating curds and honey when he knows it enough to reject the wrong and choose the right. For therefore, the boy knows enough to reject the wrong and choose the right. The land of the two kings you dwell will be laid waste. The Lord will bring on you, on your people, and the house of your father a time. I just wanted to dwell on on hapo that therefore the Lord himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son, and will call him Emmanuel. So you realize, ama unatazama unaona Yesu alitabiriwa hata kabla ya kuja kwake. Sina takwimu ya wakati ule Yesu na Isaia aliishi, lakini nikusahau nimesahau. I think it was about ile kuachana kwao ilikuwa about 400 years before Jesus was born and when he was prophesied. So Jesus, his presence or by kuja kwake hapa duniani ni kweli, sio, it's not a myth, it's not a myth. Sio zinaitwa hadithi za Abunwa ama story za ajabu. Hizi ni story za ukweli.
Za ukweli. And if you look at Deuteronomy 18:15, I will request, because of time we be reading very fast. I don't know who is going to read for me Deuteronomy 18:15. Kwa ajili ukipata haraka nisaidie. Deuteronomy 18:15. Na huyo mwingine atanisomea Isaia 11:1-2. Umepata ama nisome? Soma, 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 soma Shiro.
Deuteronomy 18:15. The Lord your God will raise up for you a prophet like me from among you, from your fellow Israelites. You must listen to him.
Amen. Nitataka tu tufike hapo. Unaona Moses, during the time of Moses, again, it was a very big duration. It was prophesied. Moses, when he was on earth, prophesied about Jesus Christ. Bwana asifiwe. And you hear what he has said. Mungu atawaletea nabii mkuu kama mimi, na akawa alimesema nini? Wajirudia, pengine wamesahau. Unajua ni Krismasi. Amesema?
Deuteronomy 18:15. The Lord your God will raise up for you a prophet like me from among you, from your fellow Israelites.
You must listen to him.
You must listen to him.
So Moses prophesied we through the Spirit of God, the Lord your God will raise up for you a prophet like me from among you, from your fellow Israelites. You must listen to him. So he was pointing to Jesus. Moses pointed to Jesus. Then when we go to Isaiah 11, when we go to Isaiah 11, who is there? Because I had said that somebody read for us.
Verse.
Isaiah 11:1-2.
There shall come forth a rod from the stem of Jesse.
Shika, shika.
There shall come forth a rod from the stem of Jesse, and a branch shall grow out of his roots. The Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and of the fear of the Lord.
And he will delight in the fear of the Lord. So you see, alikuwa bado akatabiriwa. Tunaongea juu ya kutabiriwa kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. The branch from Jesse, a shoot will come from the stump of Jesse, from the roots of branch will bear fruit. The Spirit of the Lord will rest on him, the Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and the fear of the Lord, and you delight in the fear of the Lord. He continues to say, you not judge by what he sees with his eyes, or decide by what he hears with his ears. Jesus was prophesied to be a different person because the Bible says he will not judge by what he sees. He sees with his eyes. You know, we preachers, sometimes we look at what is happening, the occurrences. Then I bring that as a sermon. Si ndio? Or somebody maybe Kashaba will come and tell me things, and then I come, I preach. Jesus said no, he only preached what he has heard from the Lord. From the Lord. So we should also ape Jesus Christ. We don't preach because we have heard somebody did that and you are bringing that message here as if God has spoken to you and somebody has told you. Not what you have seen, but listen to what God is saying. Hiyo zingine zinakuwa stories Jambo. He also said in Isaiah, we also want to see the same Isaiah 11, I don't know, yeah, Isaiah 53 verses 34. Isaiah 53 verses 34. Kwa nini ni tusome? Ni kwa sababu nataka muone kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa mpango wa Mungu, ili tutaona kwa nini hata unaona kila wakati anasema kwa nini azaliwe. Mstari wa 3 sio wa 53, na mimi nime Isaiah 53 mstari wa 3. Mstari wa 3. He was despised and rejected by mankind, a man of suffering and familiar with pain. Like one from whom people hide their faces, he was despised, and we held him in no esteem. Surely he took up our pain and bore our sufferings. Yet we considered him punished by God, stricken by him and afflicted. But he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by whose we are healed. So, ni nani ameelezewa hivyo? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ukiangalia hii inalenga yule mwana atakaye zaliwa, alibeba dhambi zetu na makosa yetu, na akabeba magonjwa yetu, na akadungwa kwa sababu ya dhambi zetu, yani kupotoka kwetu. Transgression is kupotoka. So all these are directing to the Son of God who we are celebrating today. Yule, so and yet the Bible inaendelea kusema yeye hakuongea. Wakati alikuwa anafanya haya yote, he never opened his mouth. Yeye hakuo. Kwa hivyo unaona ni tofauti kama mimi. Hiyo mambo ningefanyiwa, ingekuwa kwa mtandao, ingekuwa kwa gazeti na activists wangekuwa wakinitetea, si ndio? Lakini Yesu wakati alifanyia haya yote, yeye hakusema kitu. The Bible says he was led like a lamb to the slaughter, and as sheep before its shearers in silent, and did not open his mouth. So, and by oppression and judgment he was taken away. Unakuta vile Herod alimfanyia, akafanyiwa kakesi haraka haraka, kakapelekwa parliament, kakapelekwa senate, kaende. Hivyo ndivyo Yesu alisema. Yeye hata hakuenda kotini. Bwana asifiwe. Hakuita watu wamtetee, alisema ni sawa, kwa sababu kisa na maana alikuwa anataka atukomboe sisi wanadamu tukisha muamini kama yeye mkombozi. Pia ukiangalia katika Isaiah 61, leo tulisema ni kusoma 61, ukitazama here, it was also Jesus came, when he came to the temple the first time, the same thing he repeated. Inasema 1, the Spirit of the sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to proclaim the good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim freedom for the captives, and release from darkness from the prisoners, to proclaim the years of the Lord's favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn and provide for those who grieve in Zion, to bestow on them a crown of beauty instead of ashes, and so forth. So, pia Isaia aliona huyu mwana ile kazi amepewa ni kufanya nini? Roho wa Mungu alikuwa juu yake na alikuwa ameteuliwa, ndio ameitwa Jesus Christ. Jesus Christ the anointed one, yule ametiliwa mafuta. Bwana asifiwe. Kumbuka.